Kwa majina naitwa Maria Mdolo, ni wakala. Tumekuja kwa shughuli maalum kwa ajili ya kuapa kiapo kwa ajili ya tarehe 27, maana ni siku ya uchaguzi. Tumefika hapa ni toka saa 3 asubuhi. Ni kwamba tuliandaa sehemu ya ukumbi. Tulipofika pale akadai kwamba msimamizi akadai kwamba ni sehemu ndogo, tutafute sehemu nyingine ambayo tunaweza tukaenda kuapa. Tulipotafuta sehemu nyingine tumepiga simu sana toka saa 3 tuko hapa mpaka imefika jioni. Mara akapiga simu nakuja. Hiyo nakuja tumepata sintofahamu kwamba yule mhusika sasa wa ile eneo akawa amefika. Ile mhusika wa ile eneo kufika kwenye hilo tukio, tukashangaa, akasema nina sehemu ya tunataka kufanyia ibada hiyo sehemu. Kutoka hapo huyo nani tulipompigia msimamizi wa hicho kituo wa kuapisha, akaweza kusema kwamba basi katafuteni sehemu nyingine. Tumeenda kutafuta sehemu nyingine, tunapiga simu hapokei simu yetu mpaka dakika hii hapa. Saizi tumeweza kupiga sehemu zingine simu, lakini hatujapata msaada wa aina yoyote, na tunamtafuta mpaka dakika hii hapokei simu, na tumepata sitofahamu kidogo kwamba ni utaratibu wao, kwa sababu ni mambo mengi sana wameweza kutufanyia tofauti na hili hapa. Kutoka tulipoanza zoezi la nyuma mpaka dakika hii hapa kuna figisu nyingi nyingi ambazo wameendelea kutufanyia. Ni kwamba wana uogopo fulani wa kuingia kwenye nini, maana wametuengulia watu kama mnavyoona, lakini wamekuta kwamba tuko kwenye msimamo wa kunani, kwamba walitegemea kwamba labda tutaweza kushindwa nini kuingia kwenye kunani, tutazira upiga kura. Wameona kwamba bado tunaendelea na hii zoezi, wameona wanatutafutia figisu siku hadi siku ili tusiweze ingia. Asante.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Amani Youngson Sichinga, ni mkazi wa mji wa Tunduma. Kiukweli sisi kama mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumepata sitofahamu. Kuanzia saa 3 za asubuhi sisi tuko hapa, lakini matokeo yake imefika saa 10, lakini hakimu amefika eneo la tukio. Baada ya hapo, kwa bahati mbaya na mwenye kanisa naye akawa anafika ambapo tulipanga sehemu ya ukumbi kwa ajili ya kufanya kiapo kwa ajili ya kwenda kusimamia wapiga kura. Lakini huu mchezo inaonesha moja kwa moja umeasesiwa na watu wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwatisha wenye kumbi wote ili wasiweze kutoa sehemu zao za kumbi ili tuweze kuapishwa ili tukasimamia huo uchaguzi. Kiukweli mkurugenzi kama naliona hili kwa mji wa Tunduma, tunamuomba aache kuharibu uchaguzi. Kama uchaguzi jimbo la Tunduma haupo, ni afadhali angesema uchaguzi haupo. Huku ni kutuenjoy na kutuona kama Tanzania tuna akili. Kwa katika hili ajitafakari. Lakini tofauti na hapo, tunaomba sana, Tunduma yetu ni tulivu, lakini tumevumilia, tumeshindwa. Hatuwezi tukakubaliana na kuongozwa na viongozi ambao hawajachaguliwa na wananchi.
Anaitwa Nyerere Haonga, na kwa kweli hili swala ni swala la kushangaza katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi ni wakala wa Chadema kusimamia, tumekuja muda wa saa 3 tunaposubiria viongozi kwamba sema samani imefika saa 8, nasema hakimu yuko njiani anakuja, na ule ukumbi ulikuwa mdogo. Akasema huu ukumbi ni mdogo kwa sababu viongozi wenyewe walivyopanga walisema kwa sababu watu ni wengi tutakata, wengine wataapisha, watakuja awamu ya pili. Alivyokuja mtukufu hakimu akasema huu ukumbi ni mdogo. Kwa kweli viongozi wametumia kila mbinu, wametafuta ukumbi mwingine. Alivyotafuta ule ukumbi, tumeenda tumekaa, wanampigia simu hakimu anasema anakuja, anakuja. Baada ya kufika kama saa 11:15 hakimu akaja. Alipofika pale akasema kwamba kwanza amekuja pale akazunguka kidogo, pakajakaa sawa, mchungaji amefika, akasema jamani, hii nyumba yangu ya ibada muda hairuhusi kwamba mfanye nini, kuapisha katika kuapishwa, ninawaombeni, naomba tafuta sehemu nyingine. Tukasema mbona tumekaa kuanzia saa 3, kwa nini usingetupa taarifa? Kwa kweli hili swala tumeona kweli ni ajabu. Sisi kama sio Watanzania, kama sisi ni Wasomalia, tunaomba rais wetu kama amekubali uchaguzi wa huru na haki, atupe haki yetu Chadema. Sisi tusinyanyaswe.
Kwa jina naitwa Luka Brisson Mkea, natokea Tunduma.
Cha msingi na ambacho niko mbele yenu kwa ajili ya kukitoa nijue hizi fomu. Hizi fomu kuna fomu za kichama, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kuna fomu za kiapo ziko humu. Tunataka viongozi hawa watuhakikishie usalama wetu. Tunaposimama maeneo kama haya ambayo sio salama, wanatuletea uvunjifu wa amani. Kwanza sisi hatuko salama mpaka sasa kwa sababu wanakuwa kama wametutelekeza. Sisi tulijiandaa kwa hili zoezi toka asubuhi saa 3 mpaka saa hizi hatuoni mwelekeo na wametutelekeza. Tukipiga simu viongozi wetu wakubwa hawapewi ushirikiano. Ndio hilo mheshimiwa, tunaomba watupe majibu.
Kwa majina yangu naitwa Boniface William Mwakabanje. Leo tumekuwa na zoezi la kuapisha mawakala kwa maana ya usimamizi wa uchaguzi tarehe 27. Zoezi hili tumeanza nalo toka asubuhi. Tulikuwa tumeenda kwenda kumtafuta hakimu kwa ajili ya kuja kutuapisha au kuapisha mawakala tuliowaandaa kwa ajili ya zoezi zima la usimamizi wa uchaguzi. Lakini hakimu alipokuja alikuta tuko kwenye eneo ambalo tumeomba ni la kanisa. Tulipoomba eneo la kanisa, muda ambao amefika hakimu, watu wa kanisa wakasema muda huu umeisha, hatuwezi kuendelea na shughuli za kuapisha mawakala, wao wanataka kuanza ibada. Sasa tulichokifanya, hakimu akatuambia basi yeye anaenda, lakini akatuachia nafasi ya kwamba tutafute ukumbi eneo lingine lolote. Tukishapata ukumbi, yeye atakuja kwa ajili ya kuja kufanya zoezi la kuapisha mawakala. Kwa muda wote huu mnaona tumekusanyika hapa, ni namna sasa ya kuwasiliana na hakimu aweze kufika ili aweze kuapisha mawakala. Lakini tulipoongea naye kwa muda huu, yeye anasema ili zoezi tufanye kesho. Siwezi kuzungumza sana kwamba kuto kupokea simu ni kwa nia mbaya, hapana. Kuto kupokea simu, mazingira wakati mwingine yanakuwa hayajaruhusu. Lakini muda wote tangia asubuhi nawasiliana naye, nampigia simu, tunakubaliana, akisema nakuja nakuja. Kwa kitendo cha kuto kupokea simu kwa muda mchache, siwezi kuconcentrate sana kwamba pengine hakupokea kwa makusudi au kwa kutaka kutukomoa. Sitaki kufika huko, bado tuna imani na hakimu wetu, na ndio maana tumemwambia aje afanye kazi hii ya kuapisha mawakala ili kesho tuweze kuendelea na majukumu mengine.
Ninyi kama viongozi wa vyama vya siasa kwa muda huu na ndio mliotunga kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, unaonaje, kuna uwezekano wa kuapishwa au kuna mshindikano kutokana na kanuni za uchaguzi?
Kutokana na kanuni za uchaguzi, suala la kutuapisha tunaweza tukaapa, kwa sababu itakuwa sio mara ya kwanza leo. Hata wakati tunawapisha mawakala kwenye zoezi la uandikishaji, changamoto zilijitokeza, lakini namna ya kutatua zile changamoto mpaka pa mwisho muda ulikuwa umeenda. Kwa changamoto zinapokuwa zimejitokeza, kama tumezitatua tunaweza tukafanya hilo jambo. Busara pia huwa zinatuongoza kufanya mambo ya namna hii. Kwa leo kwa ajili ya kuwapisha hawa mawakala inawezekana kabisa, ili kesho tukaendelea na majukumu mengine, kwa sababu muda wenyewe umeisha. We fikiria, kesho ni siku ya mwisho ya kampeni, na hawa watu ambao ni mawakala wetu ndo hawa hao ni viongozi kwenye maeneo husika ambako tunafanya hizi kampeni. Kwa siku ya leo imepita hatujafanya kampeni kwa sababu wanaohusika na haya mambo kuhakikisha tunafanya kampeni leo tumeshinda nao huku, na kesho ni siku ya kufunga kampeni. Ukisema tena kesho tufanye zoezi la kuapisha na hawa watu watakuwa wameenda huko Chiwezi unawarudisha hapa, ni wazi kwamba na kesho tena usifanye kampeni ambayo ni siku ya kufunga. Kwa kuna mambo pia utakuwa umeyafunga haukuyafanyia kazi, zoezi pia la kwenda kwenye uchaguzi utakuwa umeferi.
Naitwa Frank George Mwakajoka, ni makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa na pia ni mbunge wa bunge la wananchi mji wa Tunduma. Naona inamuumiza sana Silinde hili. Tuko hapa kwa sababu ya zoezi la kuapisha mawakala wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na zoezi limeanza toka asubuhi, tumemfuata hakimu, lakini cha kushangaza ni kwamba utaratibu uliotumika sasa hivi au aliyotumia msimamizi wa uchaguzi sio utaratibu mzuri, kwa sababu siku zote huwa tunakwenda kuwapa kwenye ukumbi wa halmashauri, ndio utaratibu na ndio kawaida. Kwa hiyo cha kushangaza leo msimamizi wa uchaguzi ameongea na mwenyekiti wetu wa jimbo kwamba awasiliane na hakimu, kitu ambacho ni jambo ambalo ni tofauti kabisa. Lakini mwenyekiti wetu kwa kweli ilimlazimu kumfuata hakimu na kwenda kuzungumza naye, na hakimu akamueleza akasema inabidi wasiliane na hakimu wa wilaya. Kwa hiyo amewasiliana naye na baadaye hakimu wetu amekuja Na baada ya kufika ikaonekana kwamba baada alikuwa ametingwa na kazi kidogo na mvua ilianza kunyesha. Kwa hiyo kwa sababu ukumbi ulikuwa ni mdogo, tulikuwa tumekubaliana na yeye kwamba atawapisha watu kwa awamu. Lakini bahati mbaya mvua ilivyokuja kuwa nyingi, na kwa sababu imenyesha kwa muda mrefu, basi na yeye akasema jamani, kwa sababu nakwenda kazini, mkipata ukumbi mkubwa sehemu nyingine itakuwa ni jambo zuri. Basi tukapata kanisa. Kanisani kwa kweli pia amekuja, lakini kwa bahati mbaya amekuja kwa kuchelewa, na kilichotokea ni kwamba watu wa ibada nao walikuwa wameshakaribia kuanza ibada yao. Kwa hiyo tukaona tutafute ukumbi mwingine, na ndio maana mmekuta kuna mamia ya mawakala wako hapa wakisubiri kuapishwa, na nimewasiliana na hakimu wetu mfawizi wa Tunduma wa mahakama ya mwanzo, amekubali kwamba kesho saa 1 atakuja kutuapisha. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo, na pia msimamizi wa uchaguzi amezungumza na mwenyekiti Mwakabanje kwamba kesho wataapishwa wote. Na hakimu amenihakikishia kabisa kwamba hata CCM bado hawajaapishwa na wao wanatarajia kuapishwa kesho. Kwa hiyo tumeona kwa sababu ni kesho na hakimu wetu inawezekana kweli amechoka na nini, kwa hiyo tumeona ngoja turudi ili kesho tuje kwa ajili ya kuapa. Kwa hiyo tutakuja saa 1 kamili, tutakuwa tuko saa 1 kamili tutakuwa tuko mahakama ya mwanzo pale kata ya Kaloleni na barabara ya kuelekea Migombani na Tazara kule juu. Kwa hiyo iko jirani kabisa, iko mbali na wananchi wengi wa mji wa Tunduma wanafahamu kwa sababu ni huduma muhimu katika jamii.